Taamaluna khabir. Allah ndiye aliyekuumbeni, kati yenu wako waumini na kati yenu wako waliokufuru, na Mwenyezi Mungu ana habari na yote mnayoyafanya, anaona yote mnayoyafanya. Hii ni aya ya pili katika Suratu Taghabun, ambayo ni fupi kwa kuitamka, lakini ina maana kubwa kweli kweli ukiifahamu maana yake. Sisi tunaelewa kwa mujibu wa akida ya Uislamu kwa ulimwengu ni mahala pa muda tulipotayarishiwa na kuletwa kwa ajili ya kutahiniwa, na mtihani wa hapa ulimwenguni una muda maalum. Muda huu ukiisha, mtahiniwa huwa anakaa katika kizuizi kwa muda kwa ajili ya kusubiri matokeo ya mtihani wake. Kwa hiyo kuanzia huyo mwanadamu wa kwanza baba yetu Adamu alaihi salam yuko barzakhi sasa hivi, na wengineo ndo kwanza tunakuja hapa kwa ajili ya kufanya mtihani. Wengine tunaomaliza muda tunaondoka, tunaungana na walio barzakhi, na wengine wanakuja wanaanza muda wao wa mtihani mpaka muda atakaotaka Mwenyezi Mungu kusema idadi ya watahiniwa imeisha, sasa basi tena kupeleka watu duniani. Mwenyezi Mungu katuambia ataidestroy hii dunia, itaharibika yote, na baada ya hapo ataleta vitu vingine vya kudumu ambavyo vitabaki constantly permanent. Hapo tukija katika ulimwengu uliokwisha kufanyiwa mabadiliko, huko ndo kutakuwa kuna maisha halisi ya uhakika na ya kudumu yasiyomalizika. Kwa hiyo kama ni maisha kwa aliyejitahidi kuyatafuta maisha, maisha ya uhakika ni baada ya kufufuliwa. Na yule mtu mzembe ambaye tangu kufumbua macho duniani akaona hakuna kitu kingine zaidi ya dunia, basi hasara yake ya kudumu ataiona baada ya kufufuliwa. Na ndiyo tafsiri sahihi ya kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mulk aliyosema, huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Yeye Allah ndiye aliyeumba mauti akaumba na uhai, ili kwanza akujaribuni yupi kati yenu atakayekuwa ni mtendaji wa matendo mema. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Yeye ndiye aliyeumba mauti akaumba na uhai, ili kwanza kujaribuni yupi kati yenu atakayefanya mema. Na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu ya kufanya lile atakalo na likawa, na ni mwingi wa kusamehe kutokana na udhaifu na kasoro zenu. Aya hii ya Suratul Mulk tunakuwa tukaielewa vibaya au ina utatanishi katika kuielewa kwake. Sisi wanadamu tunatatanika pamoja kwamba Mwenyezi Mungu hapo kayatanguliza mauti halafu akataja uhai, khalaqal mauta wal hayata. Na kwa sababu ya uzoefu wetu kimaumbile, sisi tunachojua mtu huwa hai kwanza halafu ndo akafa. Kwa nini Mwenyezi Mungu asiseme khalaqal hayata wal maut, akasema khalaqal mauta wal hayat? Kwa nini mauti yakatangulizwa mwanzo? Na kwa kawaida ya uelezaji wa jambo hasa katika Qur'ani, lile linalotajwa mwanzo huwa ndilo linalohadhi zaidi kuliko la pili. Maana yake halisi ni kwamba wanawachuoni waliopita salafu salihina wamesema khuliqa al-insanu lilabadi wa innama al'ana yuathiruhu atwaru. Mwanadamu ameumbwa ni kiumbe wa kuishi milele. Once vile ukishazaliwa na mama yako ukaja hapa duniani, wewe ndo tayari upo katika orodha ya viumbe walioumbwa, hupotei tena. Kwa hiyo mwanadamu kaumbwa ni kiumbe wa kuishi milele, hapotei baada ya kushakuumbwa. Lakini kwa sasa anaathiriwa na zile hatua tu, stages alizopangiwa kupita. Alianza kuumbwa roho yake Kwa hiyo Allah anatujua sote idadi ya wanadamu aliyopanga kuwaleta duniani kuwatahini, hata na wajukuu zetu ambao hawajazaliwa kwa sasa anawajua, kwa sababu inasemekana roho zote aliumba siku moja. Lakini hakutaka tu kutuumbia mazingira ya kuwa sote tuje duniani siku moja na tuondoke siku moja, iwe tumemaliza mtihani wetu. Kataka kutuleta katika mtihani kwa awamu, wengine wanakuja, wengine wanaomaliza muda wanaondoka. Sasa muda gani kapanga kuiweka hii dunia ya muda mfupi ya majaribio, anajua yeye. Lini anaimaliza, anajua yeye. Lakini cha msingi, kila aliyeumbwa mwanadamu kaja duniani ni kiumbe ambaye atabakia milele, hatotoweka tena. Lakini kwa sasa tumepangiwa kupita hatua mbalimbali, kuanzia hatua ya kuumbwa roho zetu mpaka hatua ya kuzaliwa, kwanza kukaa mimba matumboni mwa mama zetu, halafu kuzaliwa tukaja duniani tukiwa watoto wachanga, halafu tukafikia utu uzima wa ule muda wa taklifu, tukawa tunapimiwa sasa tunayoyafanya mazuri yetu na mabaya yetu. Tunakaa hivyo kwa muda wote ambao tumepangiwa kutahiniwa. Ukisha huo muda tunakabiliwa na kifo, na kifo sio mwisho wa safari bado. Kifo ni kupita katika hatua moja tu miongoni mwa hatua tulizopangiwa. Mbele tena huko kuna kufufuliwa, kuhesabiwa na kulipwa. Baada ya hayo kukamilika, ndipo patakapokuwa na maisha ya milele. Kwa hiyo hatua ni nyingi tunapita. Wapo ambao wameshaumbwa roho zao Mungu anajua, hawajaja bado duniani, anawajua wapi wako, na anawajua hivi sasa tulipo ambao ni mimba matumboni mwa mama zao, anawafahamu vizuri na hatima yao itakuwaje pia anajua. Kwa hiyo maisha anayoishi mwanadamu kama mimba tumboni kwa mama yake, kula yake anavyokula huko, kunywa anavyokunywa huko, baada ya kusha kupewa uhai tumboni anaishi huyu kiumbe, na maadamu anaishi anakula, anakunywa, anapumua na anakwenda haja. Lakini maisha ya mtu tumboni yanabadilika baada ya kupiga hatua nyingine. Once akizaliwa tu akaja duniani, anabadilisha mifumo yote, anakula tofauti na alivyokuwa akala tumboni, anakunywa tofauti na alivyokuwa akanywa tumboni, anavuta pumzi tofauti na alivyokuwa akavuta tumboni, na anakwenda haja tofauti na alivyokuwa akaenda haja tumboni. Kwa hiyo kapiga hatua nyingine badala ya ile ya tumboni kwa mama yake. Allah amesema kwenye Suratu Najmi, huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah anakujueni vizuri nyinyi nyote wanadamu tangu alipoanza kuchagua umbile lenu kutokana na ardhi. Huwa a'lamu bikum, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayekujueni nyinyi vizuri zaidi. A'lamu ni superlative form ya neno alimu. Kwa hiyo kuliko vile tunavyojijua wenyewe, hata baada ya kusoma kwa wale wanaosoma kwa elimu kubwa walionayo, basi hawawezi kujitambua watu kuliko anavyowatambua Mungu aliyewaumba akawapa na hiyo elimu. Kwa hiyo huwa a'lamu bikum, yeye Mwenyezi Mungu ndo anayekujueni nyinyi vizuri zaidi. Idh anshaakum min al-ardi, anakujueni tangu ile hatua ya mwanzo alipokuanzisheni kutokana na ardhi. Hapo kuna siri kubwa, lakini tunaielewa kwamba wanadamu asili yao ni udongo. Kuumbwa kwa mwanadamu, material aliyoumbiwa inatokana na dongo. Baba na mama wanakula vyakula vinavyotoka ardhini. Kwenye vyakula mbalimbali wanavyokula wazazi ndimo mnamochukuliwa vitu vya kutengenezea hiyo mbegu ambayo inamuhuisha mwanadamu baadaye. Kwa hiyo mbegu ya mwanadamu imetengenezwa kwa vitu vilivyotokana na ardhi. Kwa hiyo zile samples za vitu ambavyo vitatengenezewa mbegu ya uzazi, na mbegu hii mwenyewe anajua hii itazaa, itafanya mtu, basi ile pia Mwenyezi Mungu anaijua. Huwa alamu bikum idh anshaakum minal ardi. Kwa hiyo baba kala tu maharage, supu ya makongoro, kakusanya sijui na mboga ya mchicha na hichi kachanganya, regardless kuwa kakipata kwa njia ya halali au haramu, lakini Mungu vyote hivyo anavijua kuanzia vilipoanza kukusanywa, na anajua kuwa hapa patazaliwa mtoto, atakuwaje, mzuri mbaya, atakuwa wa motoni au wa peponi.
Idh anshaakum minal ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, na anakujueni pia Mwenyezi Mungu nyinyi pale mlipokuwa ni mimba matumboni mwa mama zenu, kwamba tayari sasa ile mbegu imeshachanganyika ya mume na ya mke, pakapatikana uhai wa kiumbe kinachotayarishwa kipya. Kwa hiyo mimba hii Allah pia anaijua mtoto huyu atakuwaje future yake, mpaka na makazi yake ya kudumu ya kesho anayajua Mwenyezi Mungu. Fala tuzaku anfusakum, kwa hiyo msiwe mkajitakasa wenyewe nafsi zenu, kila mmoja akajiona yeye ndo yeye, anajua yeye kuliko wengine, yeye anaweza kuliko wengine. Msijitakase nafsi zenu, huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Mwenyezi Mungu ndo anayemjua nani msafi, nani mcha Mungu kati yenu. Kwa hiyo aliposema khalaqal mauta wal hayata, alikuwa na maana ya kwamba mauti yaliyoko mwanzo hapa ni kipindi tu kidogo, interim life hii. Interim life hii tulionayo inakatishwa na kifo. Kwa hiyo hichi kifo ndo kitu muhimu sana kwa wanadamu watahiniwa. Kaumba mauti kwanza, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima ionje kifo. Maana hii ndo njia ambayo hichi kilichopimwa na kujaribiwa, ufanisi wa kutenda kwake, uzuri wa amali zake au ubaya ukoje, basi kiumbe hiki kwanza mtihani wake kwisha kwake ni kukabiliwa na kifo, lazima afe. Walhayata, na Mungu huyu aliyeumba uhai wa muda unaokatishwa na kifo ndiye aliyeumba uhai wa uhakika wa kudumu. Kwa hiyo ukisikia mtu kasilimu, kanyenyekea kwa Mola wake, anajitafutia nafasi nzuri kwenye maisha yake ya kudumu, maisha ambayo hayana mwisho tena. Lazima akae hapa, apatane na Mola wake, aamiliane vizuri na Mola wake, akubali asalim amri kwa kufanya yanayotakiwa, ili ajitafutie nafasi nzuri katika kipindi cha uhakika cha maisha ya kudumu yajayo. Jazba tena za kusema sisi ni Wakatoliki, sisi ni wanani, sisi ni wanani, hizo ni maamuzi yetu ya kibinadamu. Lakini mtu yote ajue dunia ni ya muda, na hapa watu wanaondoka, na kila siku tunasindikizana, tunapelekana makaburini kwa kuzikana. Kwa hiyo kaumba mauti yakate maisha yetu haya ya majaribio, akaweka na uhai ambao huo ndo uhakika, uhai unaotafutwa na watu wenye akili. Sasa mauti haya yanayokatisha maisha yenu ya muda ni kwamba kwa kuwekeni kwa kipindi cha kukupimeni, ayyukum ahsanu amala, iliyabluwakum, ili yakujaribuni, ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atakuwa ni mtendaji mzuri. Kwa hiyo alishaumba Mwenyezi Mungu kabla ya kutuleta sisi duniani mule mwahala mwa kufikia, akaweka pepo na moto. Alijua kwamba nawaumba, lakini wanakuwa na behavior tofauti. Wengine wataamini, wengine watakufuru, wengine watatenda sawa nitakavyo, watahitaji kulipwa, kutunzwa. Kwa hiyo pakatayarishwa mahala pa kuwatunza. Na alijua wengine wataharibu na watafanya inda na fujo, watastahiki adhabu, akawatayarishia mahala pa adhabu. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu bima ta'maluna basir. Yeye ndo aliyekuumbeni, kati yenu wako mtakao kufuru na kati yenu wako mtakao amini, lakini Allah anaona hapo alipokuwekeni nini mnafanya. Sasa mkusanyiko wetu huu tumetoka sehemu mbalimbali bila ya kuzingatia mipaka ya kijiografia iliyowekwa na wakoloni, na ndivyo dini yetu inavyotutaka tuwe. Dini yetu haiathiriwi na hii mipaka ya kijiografia au kabila na nasabu za watu au maeneo wanayotokea. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yeye ni Mwarabu, kazaliwa Maka pale, kabila yake ni Mkureshi, lakini pale wenyewe Makureshi walikuwa wanabaguana utukufu wao kwa mujibu wa nasabu zao na kabila zao. Lakini kwa sababu huyu mtume yeye katumwa kwa watu wote, ila kama tunavyojua kawaida ya madaraka, kama ni nchi inahitaji kiongozi, kiongozi lazima awe mmoja. Kwa hiyo hata na utume Mwenyezi Mungu anapoteua mtume anapaswa awe mmoja. Sasa ikiwa watu wako mataifa na makabila mbalimbali, Hiyo inakuwa si sababu ya kusema Mwenyezi Mungu kila kabila, kila taifa alipelekee mtume wake. Itakuja tena kila familia nayo ipelekewe mtume wake, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Suratul Mudaththir, bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashara. Hawa watu nimewapelekea mjumbe nikampa na kitabu changu chenye mwongozo, hawajakinai na usahihi wa maelezo wanayopewa na mtume. Kwa sababu ya ubinafsi wao na chuki, kwa nini apewe huyu? Wanataka na wao kila mmoja kati yao apewe kitabu chake, apewe na yeye utume, na yeye aletewe wahai. Zingatia sana kwamba waliompinga sana Muhammad ni jamaa zake Waarabu wenziwe. Hawakujua hata thamani ya ule Uarabu wao, bado na wao walikuwa wana ubaguzi. Kwa nini apewe utume mtu kutoka ukoo wa Banu Hashim? Kwa hiyo matumbo mengine ya Kikureshi yalichukia hii dini pamoja na usahihi wa maelezo ya mjumbe wake, lakini yule aliyepewa heshima hii sisi kwetu si mheshimiwa, wakamkataa. Allah akasema inastaajabisha, bali yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashara. Kila mtu kati yao kumbe anataka na yeye apewe utume separately, apewe na yeye kitabu chake, aletewe na yeye mjumbe kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Hasa hayo mambo Mungu mwenyewe hakupanga iwe hivyo. Kwa hiyo kiongozi wetu ni Mwarabu na katumwa kwanza kuufikisha ujumbe kwa walio karibu naye Waarabu, lakini ujumbe wake ulikuwa hauna mipaka, kaletwa kwa dunia nzima. Na ndio maana utaona waliokuwa naye karibu, alikuwa mtume ana watu mchanganyiko, masahaba wake ambao alikuwa anawatreat kwa thamani na hadhi sawa, walikuwemo wengine watumwa, tena Waafrika wa Kihabashi kama akina Bilal ibn Rabah. Alikuwa nao wazungu, masahaba wake wengine wazungu, Rumi ambaye ni Mtaliano, alikuwa nao na wengine kutoka katika Waarabu wasiokuwa wa pale Jaziratul Arabi, nchi za Yemen, kama akina Ammar ibn Yasir na wengineo ambao wote walikuwa wana hadhi sawa sawa kwake. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa ana dini ya kimataifa isiyokuwa na ubaguzi, na aliwafanya watu waache tofauti zao, wakawa wana muongozo mmoja, wanaelekea kutafuta ridhaa ya Mola wao, kujitengenezea nafasi nzuri kwenye maisha ya uhakika yanayokuja. Hilo ndilo lililotukusanya sisi hapa. Tukiongea masala ya dini hapa sisi hatuzingatii mipaka yetu ya kijiografia wala makabila yetu tuliozaliwa. Tunazungumza mambo ambayo yanatufanya tujisikie tuko sawa sawa, kama ambavyo mtume wetu aliambiwa awaambie watu wa kitabu, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Muhammad, waambie enyi watu wa kitabu, hebu njoni tukubaliane kulitekelezea haki yake, neno linalotufanya tuwe sawa baina yetu sisi na nyinyi. Wakizungumzwa kidini watu wa kitabu ni wale waliotangulia kufuata dini za vitabu vilivyotoka mbinguni kama Mayahudi na Wakristo. Mayahudi wanaiamini Taurati kwa mdomo wanavyosema, lakini mpaka kuja kwa Muhammad Taurati ilikuwa haipo tena katika maana ya Taurati, wala haifanyiwi kazi. Na ndio maana ikabidi iwepo haja ya kuleta mtume mwingine kuja kuirevive dini wakati ilikuwa imeshaharibiwa. Na wapo wanaojiita Wakristo wanasema wanaikubali Injili na Isa aliyopewa Injili, lakini mpaka kuja kwa Muhammad Injili ilikuwa haiko tena katika maana ya Injili, palikuwa na watu tu wenye kufanya mambo yao wenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ipo haja ya kuletwa mtume atakayekuja kuyahuisha yale yaliyokuwa yamo kwenye Taurati halisi na kwenye Injili halisi. Mtume huyu, kwa sababu rekodi ya watu wa vitabu hivyo Mayahudi na Wakristo ni mbaya, Mwenyezi Mungu akaamua hatotoa tena mtume huko, atatoa mtume kwenye taifa jingine, pahala ambapo ujumbe wake utathaminiwa na utafanyiwa kazi. Akapewa Muhammad, mtu mwenye kusifiwa.
Allahumma salli wa sallim alayhi salawatu rabbi.
Sasa
Salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allah akatupa agizo na sisi, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi wa annahu huwa shadidul iqab, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waumini, sari'ul hisab Allah, enyi waumini, Muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake watakapokuiteni kwenye lile litakalokupeni uhai. Istajibu lillahi walirasuli, muitikieni Mwenyezi Mungu na muitikieni mtume. Idha daakum lima yuhyikum, watakapokulinganieni, watakapokuiteni kwenye lile litakalokupeni uhai. Hapa napo ningependa nisimame kidogo nitoe maelezo. Kwa ufahamu tu wa neno kwa neno tunafahamu watakapokuiteni Mungu na mtume wake kwenye lenye kukupeni uhai. Lakini tumezungumza kwamba pameumbwa mauti na uhai. Uhai gani? Sasa sote sisi tunajisikia tuko hai. Tena uhai gani tuutafute kwa Muhammad? Au uhai gani tuutafute kwa Mungu wa Muhammad? Sisi bado hapa hatuko hai. Sisi ni maiti. Maana Mwenyezi Mungu amemwambia huyo mtume wake, innaka mayitun wa innahum mayitun, kwamba ndo maana akataja mauti kwanza, kwamba kumbe sisi sote ni maiti hapa, na tuna haja kubwa sana ya kujitengenezea mazingira ya kuupata uhai, kwamba mtu atakayekosea kufuata utaratibu wa Mungu muumbaji kwa maisha haya tulionayo, huyu hawi tena, maana ataishia mahala pabaya, la yamutu fiha wala yahya. Hafi akienda motoni mtu, lakini hapati hata uhai wa maana ya uhai. Kwa hiyo ili mtu awe hai anahitaji kupata maisha mazuri. Hapa duniani si tunauana, tunapigana, kwa kila mtu anatafuta maisha bora. Kwa hiyo kwa mtu mumin anatakiwa atafute maisha bora ya kudumu ya akhera. Kwa hiyo maisha ya akhera yanapatikana kwa kufuata maagizo ya Mungu na kwa utaratibu ule ule aliyompa mtume wake. Anayeishi bila ya kumfuata mtume kwa prosija na taratibu zingine zilizo nje ya dini hawezi kuupata huo uhai wa kudumu unaotafutwa. Wenzetu wanasema wao Bwana yumo ndani yao tu, mradi Bwana akishakuwa yumo ndani yako utarithi ufalme wa mbinguni. Kwao rahisi wakiimba vile. Kwa hiyo wakusanyike na magitaa bila ya nguo, sauti nyororo, wamwimbie Bwana. Kwa kumwimbia Bwana tu wanategemea watarithi ufalme wa mbinguni. Kumbe kwetu sisi sio rahisi kurithi ufalme wa mbinguni. Kwetu sisi utapata maisha bora ukimuitikia Mungu na mtume wake kwenye yale wanayoyataka. Kwa hiyo kufuata utaratibu wa dini sahihi na kwa namna ambayo kafundisha yule mjumbe aliyetumwa ndiyo njia inayompa mtu uokovu na akasalimika kutokana na maafa yajayo na akapata nafasi njema. Sisi tumekusanyika hapa kwa ajili ya kutafuta hiyo nafasi njema, na sababu kubwa inayotukusanya tukawa tunakumbushana mambo mema na muhimu ni kwa sababu sisi tunaitwa insan, na tumeitwa insan kwa sababu ya tabia ya nisyan, kusahau. Kwa hiyo humu tunakumbushana kwa yale ambayo tunayasahau, au tunapeana kwa yale ambayo wengine watakuwa hawajayaelewa, ili